Bwana, imekuwa wiki kubwa sana kwa wanamichezo nchini ambapo timu ya taifa Taifa Stars iko pale nchini DR Congo katika michezo ya kufuzu kwa mataifa huru ya Afrika ambayo yatafanyika pale nchini Morocco mwakani ama mwaka 2025. Na kufuatia hilo niko mtaani kuzungumza na wataalamu wa michezo. Niko naye Sistinho Martin kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na timu ya taifa, lakini na mengineo mengi kweli kweli. Bwana Sistinho, mambo vipi?
Mambo poa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa hivi tunaendelea kudunda.
Ndio bana. Timu ya taifa tayari ipo Kongo pale kwa ajili ya mchezo dhidi ya wenyeji ambao tayari washajibebea alama 6 kibindoni, sisi tukiwa na alama baada ya suluhu nyumbani dhidi ya Ethiopia, lakini pia kumfunga Guinea kwao. Mchezo huu tutazame kwa namna gani?
Tutatazama kwenye engo zote. Kwanza engo ya kwanza, kwa sababu ni mchezo wa mpira wa miguu, engo ya kwanza ni ushindani. Of course lazima uangalie ushindani hizo. Kwenye ushindani huo sasa ndo tunaangalia nani anaweza akawa favorite wa mchezo, nani anaweza akawa labda ni underdog wa mchezo. Kwa Kongo sisi ni timu ndogo, ukiangalia kwenye karibia kila kitu. Ukiangalia daraja ambalo Kongo wapo na sisi ni tofauti, aina ya wachezaji ambao sisi tunao na wao ni tofauti, fomu ya Kongo na ya kwetu sisi ni tofauti. Ukiangalia daraja walilopo Kongo, nadhani kwenye FIFA rankings wapo na nafasi zile za kuanzia 60 mpaka 50 na, lakini sisi ndo kwanza tupo tunaitafuta 100, si ndio? Lakini ukirudi hata kwenye form, hata na aina ya wachezaji, kwa maana ya quality ya wachezaji ambao tupo nao, form, kwa maana ya uwezo wa sasa wa hizo timu, sisi Kongo wametuacha, lazima tuwe kwenye engo hiyo. Lakini ukirudi kwenye kutafuta sasa engo ile ya ushindani, nafikiri sasa kuanzia hapo ndo tunaweza tukaanza kutafuta ili sasa sisi tuweze kuwashinda Kongo tunapaswa kufanya vitu gani? Walimu wanapaswa kuwa wameshafanya analysis nzuri sana ya namna Kongo inavyocheza kwenye siku za karibuni. Kumbuka timu ya taifa pia fomu inaweza kubadilishwa kutokana na uitoaji wa timu za taifa. Wachezaji walioitwa kwenye national team call up iliyopita hawawezi kufanana na sasa hivi. Kwa hiyo unatakiwa unaangalia walioitwa wote kwanza wapo, ambao wapo ni kina nani, wanaathiri vipi performance ya timu kwenye wakati uliopita, kwenye mechi zilizopita, kwenye international break iliyopita. Lakini sasa kama wapo wote, mfano kama kina Mayele, kina Yoane Wissa, kina nani wale, kama wote wapo, si ndio? Huwa walitumia mbinu gani? Unafanyia analysis mbinu za timu. Makocha hawajabadilika, lakini unarudi kwenye mbinu za uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Ukishapata hizo analysis zote za hata kwenye data analysis, video analysis, unakuja sasa ndo unaandaa mchezo, mpango mzuri wa kuweza kuapproach, kwa maana ya wanaenda mazoezini sasa makocha wetu wanatengeneza mbinu nzuri za kuweza kuapproach, zipi ambazo zitawaathiri kwa kutumia madhaifu yao, lakini zipi ambazo hazitotuathiri kwa kutumia ubora wao. Baada ya hapo mnapata mbinu nzuri, mnatengeneza kikosi bora cha kuweza kuapproach kwa maana ya ile first 11 selection ya kikosi. Lakini ukishamaliza kutengeneza selection, mbinu zipi uingie nazo kwamba sisi tupo ugenini. Mfano kama labda sasa hivi sisi tupo ugenini, si ndio? Mbinu zipi tunaweza kwenda kuzitumia ugenini? Labda tuchukue script kama ile tuliyotumia kwa Guinea. Nyakati nyingi tuwe nyuma ya mpira, tuwaachie wao mpira, tuwanyime nafasi ya kuexploit katikati ya mistari yetu au nyuma. Baada ya hapo tuweze kuwafanyia yale mashambulizi ya kujibu, kwamba tuwabanie nafasi wasiweze kutufikia kirahisi, lakini sisi tukiwaachia mpira wao watafunguka sana, si ndio? Then sisi sasa tukipokonya mpira sehemu yoyote tuwashambulie kwa counter attacks, kwa maana kwamba hatutaenda kuwa proactive team kwa sababu tupo ugenini, tunaenda kuwa reactive team kwa sababu tupo ugenini. Tunaacha wao proactive, tunawapa muda na nafasi kwenye theluthi zao labda mbili za mwanzo, tunawachia possession, sisi tunabana nafasi, wao wakienjoy possession na maana watatanuka. Wakitanuka, sisi tukipokonya mali sehemu yoyote ya uwanja tuna react, kwa maana tunakuwa reactive, tunakuwa second team ugenini. Kuwa second team kuna faida zake. Kwanza kuna kupa wewe safe, kwa sababu nyakati nyingi unakuwa unajilinda, si ndio? Lakini kuna mpa yule anayekuwa proactive team, anakuwa first team, anayekuwa timu ambayo imeachiwa mpira, kunakuwa kuna hasara, kwa sababu nyakati nyingi anajiexpose vibaya, anakuwa amefunguka sana ili akufungue wewe. Lakini wewe ukipokonya mali, ukishambulia counter attacks, ukiwa direct, ukatafsiri vizuri counter attacks zako, kati ya counter attacks 10 na imani 7 zinaweza zikawafikia. Kati ya 7 zitakazofika, siamini kama kwenye chance 7 au hata 5 unaweza kukosa chance moja ya kuweza kuibadilisha kwa mabao. Nafikiri tukicheza hivyo, tupo ugenini, tuna nafasi kubwa sana ya kushinda. Uzuri ni kwamba kwenye mechi iliyopita tulicheza ugenini, si ndio? Kwenye mechi ya ugenini tulicheza kwa approach hiyo, nyakati nyingi tulijilinda, tulikuwa tunasubiri zile reaction kwa maana counter attacks. Magoli yote mawili ya Mudathir na Faisal kwenye mchezo dhidi ya Guinea tumepata kwa kutumia style hiyo ya kureact. Kwa hiyo na imani hata Hata kwa Kongo pia tukiingia hivyo tunaweza tukafanikiwa na tukapata matokeo mazuri zaidi.
Na mara nyingi Tanzania kwa timu ya pili kama ambavyo umezungumza imekuwa ikipata matokeo, tunaona katika michezo karibia yote ugenini sasa hivi dhidi ya Zambia tulifanya vizuri, dhidi ya Guinea tumefanya vizuri, na hata katika ile kufuzu AFCON iliyopita tulifanya vizuri dhidi ya Benin. Hii ina maana gani kwa upande wa Stars? Tukiwa timu namba 2 kiwanjani tumekuwa na matokeo mazuri sana.
Na nitarudi kwenye ile ile point. Kuwa timu namba 2 kwa maana ya kuwa second team uwanjani, kwanza ni kwamba kuna timu umeheshimu. Heshima yoyote utakayompa mtu lazima itakuheshimisha wewe, kwa maana kwamba kuwa second team ni kwamba nyakati nyingi utamheshimu mpinzani wako, utamwachia possession. Heshima kwenye football sio kwamba ile kusalimia kumtii mtu sana, hapana, ni ile tu wanaita tactical discipline. Nyakati nyingi unamwachia mpira, yeye enjoy kucheza kwake, asipate nafasi katikati ya mistari yako. Wewe bana nafasi, subiri reactions, na reaction nyingi huwa zinatokea pindi yule anapoanza ku approach kwenye goli lako, na wakati huo anakuwa ameshakusogelea sana, kaacha space kubwa nyuma, katanua sana uwanja. Kwa hiyo unavyoshambulia kwa kujibu, kwanza unakuwa uko safe, unaenda kwa idadi ndogo ya wachezaji, lakini wengi unakuwa umewaacha bado nyuma, lakini wewe unamshambulia akiwa na idadi ndogo zaidi ya wachezaji, kwa sababu wengi walishakuja kwako. Na ukiangalia timu zinazo approach kwa zinazoenda na approach hiyo, mara nyingi huwa zinapata matokeo, hata kama ikishinda itashinda goli chache, lakini yeye yenyewe hairuhusu magoli. Kwa hiyo naamini kumheshimu mtu, kuwa second team tayari tu umeshajiheshimisha, kwa sababu hauruhusu tena kufungwa. Naamini ndio inaweza ikawa approach sahihi kwetu, lakini kuwa first team inakuhitaji kuwa na accuracy kubwa sana, kila kitu unachokifanya kiwe fanisi, kwa sababu unakuwa umeachiwa possession, umeachiwa mpira, umeachiwa sehemu kubwa ya uwanja, unajitanua, si ndio? Ukikosea tu kidogo mwenzako ana react, na akireact vizuri anakufunga, kwa sababu anakukuta upo less in number, upo wazi sana. Kwa hiyo naamini mimi ni mmoja kati ya muumini wa zile wanaita transition based football, timu zile za Mourinho like Diego Simeone like, watu ambao wanapenda sana kureact kwenye nafasi, Jurgen Klopp like, japo Jurgen Klopp pia na yeye anapenda sana kucontrol mchezo, lakini napenda sana aina ile ya mchezo kwa sababu kwanza inakukeep safe, lakini ukipata chance unaitumia vizuri. Naamini kama Stars wataingia hivyo ugenini ni favorite approach kwao kabisa.
Yes, Sistinho, nataka kufahamu kutoka kwako, tangu Hemedi Morocco akabidhiwe timu kukaimu nafasi ya kocha mkuu, amekuwa na mwendelezo na mazuri sana, akiwa amepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Bulgaria michuano ile ya FIFA Series, lakini michezo iliyobaki ama sare aidha ushindi. Nafasi ya wazawa, tuseme sasa kufuta ile dhana kwamba wageni ndio wamekuwa wakifanya vizuri wanapokabidhiwa timu za taifa.
Nadhani tangu nianze kufuatilia mpira wa Tanzania sijawahi kushuhudia grafu ya Tanzania kwenye FIFA ranking ikipanda kwa kiasi hichi, yani ikipanda exponentially kwa staili hii, kwa maana kwamba tangia kina Hemed Morocco wachukue timu ya taifa, kuna mabadiliko makubwa sana yameonekana kwenye kuset ile class. Unajua Tanzania si tushazoea ipo nafasi ya 140 na si ndio? Mwaka jana tu mwezi Aprili ilikuwa nafasi ya 130 kwenye FIFA rankings. Lakini kwenye miezi 10 iliyopita Tanzania huwezi kuamini imepanda kwa nafasi 10 kwenye FIFA rankings, kwenye vile viwango vya ubora vya FIFA, si ndio? Hiyo inakupa picha gani? Inakupa picha kwamba chini ya wazawa ndo kipindi ambacho sisi tumeperform sana. Tena ni wazawa caretakers, so wazawa walikabidhiwa timu ya taifa moja kwa moja, si ndio? Sasa hiyo tafsiri yake ni kwamba wao wamefanya kitu bora, wamepewa chance, wameitumia vizuri mpaka sasa hivi. Sijawahi kushuhudia kwenye mechi 10 Tanzania inashinda mechi 3, inapata sare 3, inapata sare 4 na inashindwa nafikiri mara 3 tu tangia kwenye AFCON, si ndio? Hizo takwimu ni takwimu bora sana. Yaani ninakwambia kabisa hatujawahi kupata takwimu kama hizo. Sasa ukiangalia kitu gani ndo kinatupa ubora ni namna ambavyo hao wazawa pia wanatumia chance vizuri. Wanasema wazawa kinachowanyima sana nafasi mara nyingi ni zile experience kubwa, si ndio? Lakini hauwezi kupata experience kabla ya kuki-experience kitu. Kwa hiyo wao wameshapata experience baada ya kuexperience yale mazingira, si ndio? Na kwenye hizo experience tumeshuhudia mechi nyingi sana. Kuna nyingi za ugenini, nyingi zaidi hata zile za international nini ile series, ile FIFA series tumecheza nyingi sana nje, si ndio?
Tumecheza dhidi ya Algeria nyumbani, FIFA Series.
Zile nyingi tumecheza ugenini, mechi nyingi hapa katikati tumecheza ugenini. Approach za ugenini zinawafavor sana. Zinawafavor kivipi? Ile style ya kuchagua kuwa second team, kwenda kuachia possession wenyeji, baada ya kuachia possession mna set back, nyakati nyingi mnasubiri nyakati za reaction. Naamini ile style imewafavor sana. Ukiangalia hata style ya formations wanazozichagua, style ya selection wanazozichagua zinawafavor zaidi kwenye mbinu zao. Kwa hiyo naamini Hemed Morocco, Juma Mgunda wamekuwa Na kitu bora, Julio yuko pale vile, wamekuwa na kitu bora zaidi.
Julio yupo pale.
Na ukiangalia lile benchi la ufundi kwa kiasi kubwa sana kimeathiriwa na wazao. Kimeathiriwa vipi? Athari positive. Nikimaanisha kwamba makocha wakuu caretakers ni wazao wote, Hemed Morocco na Juma Mgunda, si ndio? Ambao ndo wametupa hayo matokeo mazuri, grafu yetu imepanda exponentially kwenye FIFA rankings, si ndivyo? Kocha wa viungo kwa sasa ni kocha mzawa, na nikimaanisha coach Mushid. Ukiangalia tu mechi za karibuni za Stars unapata hiyo picha kwamba hakuna tatizo la fitness kwa wachezaji wetu, si ndio? Ukirudi tena hata kwenye timu ya analysis kuna vijana pale ni wa Tanzania, kina Gabi, kina nani. Ukirudi sasa hivi, hata sasa hivi wameongezea mtu tena Amri Kiemba kama ukiangalia, si ndio? Amri Kiemba anakupa vitu vingi sana. Anakupa kitu as coach, anakupa kitu as analyst. Kuna vitu anaviona pia kwa sababu alishakuwa na experience ya mchezaji kwenye level kubwa. Amecheza Simba, Yanga, si ndio? Anakupa vile vitu kwa sababu kuna zile insights anaziona, si ndio? Hiyo ni kwenye masuala ya mbinu na ufundi. Amri Kiemba atakupa hata analysis. Anakupa hata analysis, opposition analysis, hata team analysis ya kwako wenyewe, performance analysis, kwa maana kwamba kutathmini kiwango cha timu yako na kutathmini kiwango cha timu nyingine. Wale wengine wanaweza kukupa data analysis, video analysis nzuri, si ndio? Lakini ukirudi tena pia hata kwenye kitu gani ambacho sijakitaja, hata kwenye ukiachana na issue za mbinu na ufundi, management, kuna makocha wetu wamejaliwa kuact as mababa, nikimaanisha mtu kama Julio ni mhamasishaji mzuri sana, si ndio? Anaweza ka-add vitu vyake kwenye mbinu na ufundi, lakini at large anaweza ka-add vitu kama mlezi, kama baba kwenye management, si ndio? Sasa hebu angalia, una collection ya hivyo vitu vyote na ni wazao, wanaweza kuwakoromea wale watoto kwa sababu wengi wao pia Juma Mgunda ashaikuwa mchezaji kwenye top level, Julio ashaikuwa mchezaji kwenye top level, Kiemba ashaikuwa mchezaji kwenye top level, si ndio? Wale wote wanaweza kuwakoromea wale wachezaji wakawasahihisha. Anachosahihishwa mchezaji na mtu ambaye alishaikuwa mchezaji ni kitu ambacho yani anaenda kupata kitu perfect zaidi. Kwa hiyo naamini makocha wazao wanaweza kuwa na impact ambayo ni positive sana kama wakiaminiwa kama hivyo. Walikuwa hawana experience, sasa hivi wame experience na wame gain experience. Kwa hiyo mimi naamini tukiendelea kuamini wanaweza wakapata kitu. Ile ile CV sasa hivi ya Hemed Morocco ya hii miezi 10 anaweza kwenda kutumia kwenda kuombea kazi sehemu nyingine na akapata, kwenye timu ya taifa jingine na akapata, na uhakika huu.
Sistinho, kwa kumalizia, kesho matokeo unayaona vipi? Ama tutarajie ushindi, sare ama vichwa chini?
Kongo ametuzidi, si ndio? Historically form, hata class, nikimaanisha kwamba hata kwenye FIFA rankings wametuacha mbali sana, si ndio? Favorite anaweza kuwa wao, si ndio? Lakini sisi tukichagua approach sahihi kama tuliochagua kwenye mechi zetu za hivi karibuni za ugenini, hata nyingine ikiwemo dhidi ya wao kwenye AFCON, si ndio? Tunaweza tukapata matokeo hata kwenye mechi zetu tatu za mwisho, nafikiri na wao kwenye head to head na wao kuna mechi tuliofunga kwao.
Tulitoka 1-1.
Yeah. Yes, kitu kama hicho.
1-1 wakatufunga nyumbani.
Sasa kama hayo yaliwezekana, kesho inashindikana vipi? Kwa hiyo tuchague approach sahihi, tuheshimu wao, tu react vizuri kwao, tunaweza tukapata matokeo. Mimi naweza nikatoa matokeo ya 1-0 kwamba Tanzania anatoka na clean sheet na anapata goli kesho.
Bana, shukrani sana Sistinho.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo alikuwa ni Sistinho Martin akitupitisha 1 na 2 kuhusiana na mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Kongo ambao Tanzania tutakuwa wageni, tutakuwa pale DR Congo kupepetana na wenyeji wetu, na ni mchezo ambao utaendelea kuweka hai matumaini yetu ya kuona kwamba tunafuzu kwenda Morocco ama tutaendelea kusubiri kwenye mechi ambayo inazofuata. Ni Fenest Abdallah nyuma Shaban hana baya.